Hakuna mapenzi bila ya pesa ni kauli mama kwa vijana wengi wanaojihusisha na mahusiano ya kimapenzi, ambao wengi wao huamini kuwa hakuna mapenzi pasipokuwa na pesa. Ingawa msemo huo unaweza kujidhihirisha kwa miktadha mbalimbali, lakini kuna wakati pesa hiyo hiyo imeshindwa kabisa kuyanunua mapenzi. Katika soka ndiyo msingi mkubwa wa uendeshaji wa mchezo huu, lakini kuna wakati hasa kwa wachezaji wamekuwa wakihitaji zaidi mapenzi ndipo pesa ifuate. Wapo ambao waliweka mbele mapenzi na kupata sifa kubwa kutokana na mapenzi walionayo, lakini hatimaye mafanikio kwao yalibaki kuwa ni ndoto tu. Hapa namkumbuka mwamba kutoka viunga vya jiji la Roma nchini Italia, Francesco Totti. Kwake yeye pesa haikuwa kila kitu, bali mapenzi yake kwa AC Roma yalikuwa ni zaidi ya pesa anayoihitaji. Kama utaukumbuka vizuri ule wimbo wa Alikiba pale aliposema kuwa mwanamke akipenda basi amependa kweli. Huenda roho hiyo ilizama kabisa kwa Francesco Totti. Lakini hata hivyo, zipo nyakati ambazo pesa ilifanikiwa kuyanunua mapenzi. Kama utalikumbuka jina la Luis Figo, basi utaipata picha halisi ya lile vuguvugu lililoibuka nchini Hispania baada ya mwamba huyo kutoka Real Madrid na kuhamia katika viunga vya Katalunya pale FC Barcelona. Hebu tutoke huko tuje katika ulimwengu wa sasa ambao wengi huita ulimwengu wa maokoto. Ingawa bado mapenzi yamekuwa yakiathiri baadhi ya mambo, lakini mbele ya pesa imeonekana hakuna kinachoshindikana. Hapo kale ilikuwa ni ngumu sana kwa timu ambazo ni mahasimu wachezaji wake kuhamia kutoka timu moja kwenda timu pinzani, kwani hapo mwanzo mapenzi zaidi yaliwaongoza wachezaji hao katika kukamilisha kazi yao uwanjani. Lakini kwa ulimwengu wa sasa imeonekana ni tofauti sana. Kwa uhalisia wa soka la sasa ni nipe maokoto ni kuonyeshe uwezo. Mapenzi yamekuwa sio kitu tena, kwani wapo ambao walipendwa sana na vilabu vyao, lakini pesa ndiyo ikaamua hatima yao. Leo hii ukifunua orodha ya kitabu cha wachezaji waliocheza Simba na Yanga imekuwa ni kubwa tofauti na hapo mwanzo. Hivi unamkumbuka Anko Ngasa? Ufupi wake wala haukuwa jambo la muhimu sana. Zaidi zaidi alichokijua ni kuhakikisha mashabiki wanapata furaha kila iitwapo leo, ambapo Simba waliamini tayari washapata mwanajeshi wa kuaminika atakayeipeperusha imara bendera ya timu. Lakini wapi, pesa ikafanikiwa kwa 100% kukinunua kile ambacho Ngasa alikuwa akikifanya Simba. Kuna wakati alizuka mwamba fulani ambayo wengi tulimuita Diego. Jina lake kamili alijulikana kama Hamisi Kiiza. Licha ya kukichakaza sana Simba, lakini mwisho wa siku akawasaliti wananchi na kuwa mnyama kindakindaki. Na kama kuna striker ambaye Tanzania ilimuimba sana, basi naweza kusema Hamisi Tambwe anaweza akawa miongoni mwa washambuliaji hao, ambaye naye kwake mapenzi yalikuwa si kitu mbele ya pesa. Lakini hata hivyo, bado kuna wakati pesa ilishindwa kuyanunua mapenzi na kupelekea kukosa kile ambacho kilichokuwa kimetarajiwa. Kama utaukumbuka ule msimu wa nani mtani jembe, pasi na shaka utaikumbuka ile adhabu ambayo Simba waliisababisha kwa Yanga, tena Yanga ambayo ilimtoa Kaseja na Emmanuel Okwi kutoka Simba. Licha ya uwezo mkubwa uliopo kwa wachezaji hao, lakini pesa ilishindwa kuyanunua mapenzi walionayo kwa mnyama Simba na kufanya mambo yasiwe kama walivyotarajia, kwani haikuchukua muda sana tukamuona tena Okwi yule yule aliwasaliti wekundu wa Msimbazi akirejea tena unyamani. Vile vile katika soka la Tanzania alikuwepo mwamba ambaye tulithubutu hata kumuita Fabregas. Vyenga vyake vya maudhi na utulivu katika dimba la kati tulisahau kabisa kama jina lake ni Haruna Niyonzima. Huyu naye pesa haikuweza kuinunua hatima yake, kwani mapenzi Yake ya dhati kwa wananchi yalimrudisha tena katika viunga vya Jangwani. Tukirudi katika wakati wa hivi sasa, wengi tunamkumbuka wakili msomi au wengine walimuita Toto Tundu. Licha ya mikiki mikiki hapa na pale, lakini hatima ya soka lake nchini Tanzania liliishia katika viunga vya Twiga na Jangwani. Hivi sasa Simba na Yanga kwao imekuwa ni desturi kwa wachezaji wa timu hizo kuhama kutoka timu moja na kwenda timu nyingine, na hiyo ni kutokana na nguvu kubwa ya fedha. Lakini kibaya zaidi kinakuja pale ambapo pesa inaposhindwa kuyanunua mapenzi ya wachezaji hao. Nikimkumbuka Emmanuel Okwi ananifanya niwe na mashaka na Chama wa sasa ambaye yupo Jangwani. Ni kama anakuja halafu anakataa hivi. Zile locomotive fence sio kama zile tulizoziona Msimbazi, hata lile vibe kama limepungua kwa kiasi, lakini acha iendelee kunyesha ili tuone wapi panavuja. Ingawa Chama wa sasa unaweza ukasema ni kama tikiti maji, yani nje kijani halafu ndani ni nyekundu, lakini acha tuupe muda nafasi, kwani siku zote muda ni mwalimu mzuri duniani na hajawahi kudanganya, maana kila kitu kina muda wake. Makala hii imeandaliwa na kusoma kwako nami Halima Suleiman.